Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli, Ngome ya Siri. Katika sehemu ya 4 msimu huu wa pili tulishia pale ambapo Rajabu, Mudi, Sule, Suka, Suku anamuita Dr. Dogi na watu wengine wengi walikuwa ndani ya gari za Money Game wakielekea ndani ya Ngome ya Siri. Tukijua kabisa Rajabu alikuwa ameenda kupambania zile pesa zinazopatikana kule ndani ya Ngome ya Siri. Lakini wakina Mudi hatukujua wanaenda kupewa shughuli gani kule ndani, maana wao kupigana hawawezi kabisa. Usikutaenda kutoa tu viungo na kuuzwa huko sijui, lakini mengi tutayajua. Dr. Dogi alibebwa kwa sababu alikuwa ameshavujisha siri za kujulikana kwamba Dr. Fulu alikuwa hajafa, lakini mwisho wa siku taarifa zikawa zimetoka na kuingia mikononi mwa Nasira, na ndio maana alikuja kuchukuliwa kwamba ili kuweza kutunza ushahidi akaishi maisha yake yote ndani ya Ngome ya Siri kwenda kutumikia kwa mpaka uhai wake utakapoweza kumtoka. Ilikuwaje baada ya mambo yote? Basi ndio kujuza ndani ya sehemu hapa ya 5 msimu wa pili, simulizi Money Game, ukipenda ita hivyo, lakini jina halisi ni Ngome ya Siri. Mimi ni Director Owen, asante wewe msikilizaji ambaye tuko pamoja tangu mwanzo na tayari tupo ndani ya safari. Nilikwambia kwamba kisha umepata kibali chako cha kuingia ndani ya Ngome ya Siri kutoka Simulizi Mix. Bila shaka unacho. Na unaweza ukakipata kwa urahisi sana tu kama ukisubscribe YouTube channel Simulizi Mix. Yaani kama subscribe tayari una kibali cha kuingia ndani ya Ngome ya Siri. Alafu mimi na wewe nikiwa mstari wa mbele kabisa na mchora ramani tunaambiwa kwamba yuko ndani kabisa ya Ngome ya Siri na tusubiri tuweze kuzama ndani. Mambo yalikuwaje takujuza zaidi. Pale SMix Up basi unakuwa unafika kwa fast jet yani. Ndani ya Ngome ya Siri haina kusubiri, yani one time tu uko ndani ya Ngome ya Siri. Kama unatumia iPhone kupitia 0677 062012 unaweza kupata kibali cha fast jet kuzama ndani ya Ngome ya Siri na kujua yote yanayojiri huko ndani bila kusubiri. Tuendelee na sehemu hapa ya 5 msimu wa pili. Tunaanzia nyumbani kwa mkurugenzi wakati safari ya wale wengine imeendelea. Mkurugenzi, vipi, tunamwacha au tunaenda naye? Inavyoonekana mwanadada anahitaji sana kuweza kukuangusha wewe na ameshajua kabisa ya kwamba wewe ndiye ambaye ni msimamizi wa Money Game kwa hapa mjini. Alisikika Popo akiwa anaongea huku akiwa amekaa verandani na Inspector Dave sambamba na mkurugenzi. Hakuna atakachoambulia. Dave aliongea huku akiwa anakunywa zake waini. Kwa nini hukumaliza kabisa? Nilishindwa kwa sababu Dorin aliingilia tu kati na kumpiga risasi. Sasa ile hali ya kujibishana naye risasi na Dorin ilinifanya mimi nishindwe kabisa kumzuia, na matokeo yake ni kwamba akafanikiwa kumpiga risasi Dorin. Dave alijitetea kwa njia ya uongo huku akiwa anajiamini kweli kweli yani. Ilikuwa ni tukio baya sana hilo. Mkurugenzi aliongea kwa huzuni. Tena sana, maana alitumia tu nafasi ya mimi kuweza kumsaidia Dorin, ndipo na yeye akawa amekimbia. Ila atapatikana tu, Popo aliongea. Sawa, nahitaji hizi habari zimfikie Mr. Chiko na Mr. Sugu wakiwa bado hapo safarini kuelekea Ngome ya Siri. Huku mwanaume akiwa ananyenyuka. Ila vipi kuhusu mimi? Dave alioji huku naye akiwa anasimama. Kuhusu nini tena Dave? Nahitaji safari na mimi kuwa ni miongoni mwa wajumbe watakao kwenda Ngome ya Siri. Baada ya Dave kuzungumza hivyo, alimfanya mkurugenzi atizamane na Popo huku wakiwa kama wana mashaka naye, kwa sababu ni mara nyingi sana walikuwa wanakataa suala la Dave kwenda Ngome ya Siri. Misimu kama mitatu imepita bila ya yeye kwenda huko, na kila mara alipokuwa anawaeleza walikuwa wanamtolea nje. Hakuna aliyekuwa anataka kuzungumza kwa muda ule, maana walikuwa wamekaa kimya tu akitafakari lile swala la Dave. Kilichokuwa kinawaumiza kichwa wale watu ni kwamba Dave ni askari wa polisi na walikuwa hawamuamini kabisa kama kweli akienda kule anaweza kabisa akafata masharti yote ama akageuka na akafanya mambo mengine ya upelelezi. Msimu wa 4 huu, Popo aliongea akiwa pembeni na mkurugenzi. Nafahamu shida iko wapi bado, na huwezi kabisa ukajenga imani na hao watu hata kidogo. Ila amefanya mambo mengi sana kwa ajili yetu. Haitoshi kujiridhisha tu kwamba yuko pamoja na sisi huyu. Sidhani. Ila nilikuwa na wazo hapo. Popo aliongea huku akiwa anamtizama Dave ambaye alikuwa amesimama verandani akisubiria jamaa wajiliane kidogo. Wazo gani hilo? Tumwache aende, ila akasita na kumsogelea mkurugenzi. Mkurugenzi alibaki kumsikiliza tu kwa makini Popo ili apate kujua ni kitu gani ambacho anataka kuzungumza muda huu kuhusiana na Dave. Apewe vikwazo vingi sana na akikiuka tu hata kimoja basi maisha yake yaishie kule kule. Mkurugenzi alitulia akimtizama Popo kisha akacheka kidogo na kumpiga piga begani huku akiwa anaonyesha dharau kubwa sana. Hivi unajua upotevu wa askari mmoja unaweza ukawa ni tatizo kwetu sisi wote. Halafu kumbuka kwamba yule ni inspector wa jeshi la polisi. Najua, lakini nadhani kwamba eti mzee atakubali kuweza kumwacha atoke nje kirahisi tu kama amekosea? Popo aliuliza, na kama ulikuwa hujui, Popo ni mtoto wa mzee mzima Jogoo ambaye ndiye yule mwamba anayemiliki na kusimamia le jengo zima la ngome ya siri. Sawa. Mkurugenzi alikubaliana naye kisha akawa anaondoka zake tu kwenda nje kwenye swimming pool. Popo akarejea hadi kwa Dave na kusimama mbele yake huku akiwa anatabasamu na kumtazama usoni mwake. Kila kitu kiko sawa, Popo aliongea akiwa anatabasamu. Kweli? Ya, msimu huu na wanne utakuwa wako mzee. Kisha wanaume wagongesha mikono yao huku akiwa anacheka, lakini ghafla Popo akabadilisha uso wake na kumkazia macho mwenzake. Ila itakugharimu maisha yako. Akatulia na kumfanya hata Dave ashtuke na kuyatoa macho yake. Itagharimu maisha yako endapo tu kama utakwenda kinyume na masharti ambayo utakuwa umepewa kipindi utakapokuwa huko huko. Ah, hilo mbona halina shida kabisa, Dave alijibu kwa kujiamini sana. Ila naomba tu uniambie kitu kimoja. Huko Popo akiwa anaanza kupiga hatua kutoka nje. Dave akamtizama mwenzake huku akiwa anajaribu kuweza kumsoma anataka kuzungumza kitu gani, maana alishaona kama kuna dalili ya kubanwa tu kwenye masharti ya kwenda huko ngome ya siri. Kipi hasa kinachokufanya hutaki kwenda kwenye ngome ya siri? Aisee, nimetumikia kwa miaka 5 sasa hivi. Na raha ya kitu lazima ukione tu jinsi kinavyokwenda ise, na ujue kabisa nguvu yako inatumikaje bwana. Unahisi kwamba una mchango mkubwa kwenye kukua kwake? Siwezi kusema hivyo, ila unaweza ukawa umefanya jambo dogo tu kwa ajili ya kuweza kuiokoa ngome nzima ambayo imejengwa kwa nguvu kubwa sana. Nimependa sana mawazo yako. Kweli nashukuru, na ndio maana wengi waga wanasema kwamba Roma haikujengwa kwa siku moja. Nakubaliana nao, ila mtu akisema kwamba kuibomoa basi ana uwezo wa kuweza kuibomoa Roma kwa siku moja na kwa kitu kidogo sana. Devi aliongea kwa kujiamini huku akiwa wanatoka nje. Wow, kweli kweli. Popo alikubaliana na Devi huku wakiwa wanakwenda kusimama pembeni ya swimming pool huku wakiwa wanamtizama mzee Sugu ambaye alikuwa anaogelea. Wakaendelea tena mazungumzo yao huku Devi akionekanika kuwa karibu sana na hao watu kwa sababu alionekanika tangu mwanzo kula nao sahani moja, kula nao kila kitu kwa ajili tu ya kuweza kulinda ngome ya siri na money game kwa ujumla. Msemo wa Devi ulikuwa ni msemo wa kawaida, lakini alikuwa akimaanisha kitu kikubwa sana kuhusiana na kulinda ngome ya siri, maana alikuwa anafanya mambo ambayo yalionekanika ni madogo, lakini yalikuwa yanalinda ili kwamba isiweze kabisa kuharibiwa na kubomolewa jumla jumla. Usiku wa safari ya ngome ya siri ulionekanika msafara wa magari mengi ya kampuni ya Money Game yakiwa yanaelekea kwenye eneo ambalo lina makontena mengi yalikuwa yamepakiwa tu hapo, na kila kontena lilikuwa linapakia magari hayo na kufungwa. Ilikuwa sio safari ya kawaida, na hata waliokuwa na safiri walikuwa hawajui kama wanapitia kwenye hizo hatua, maana walikuwa wamelala usingizi wa hatari ambao kuja kuamka mpaka masaa 6 yapite ndipo watu wapate kuamka. Baada ya magari yote kuingizwa kwenye makontena na makontena yote kufungwa, ndipo yalipoanza kubebwa na winchi kupelekwa kwenye meli moja kubwa sana. Ilianza kupangwa vizuri kabisa mpaka ilipokuwa imefanikiwa kujaa, na safari hiyo meli ilipoanza kuelekea kwenye hiko kisiwa ambacho ndiko kwenye hiyo ngome ya siri. Unaweza ukajiuliza, kumbe ngome ya siri ipo kisiwani? Jibu ndo hilo. Maana tuliweza kuliona eneo kama eneo tu, lakini tulikuwa hatujui kama hiyo ngome inapatikana kwenye kisiwa kimoja hatari katikati ya msitu mnene, ndipo inapopatikana hiyo ngome ya siri. Meli hiyo ilikuwa inatumia masaa 2 kutoka hapo bandarini mpaka kwenye hiko kisiwa, na walinzi walikuwa wako kila kona ya hiyo meli wakiwa wanalinda vitu vyao na kulinda mizigo yao. Hayo makontena bwana yalikuwa yanakwenda, mengine yakiwa matupu na yale ambayo yalikuwa yamebeba magari, lakini wakati wa kurudi hurudi na mifupa na viungo vya mwanadamu, minofu ya mwanadamu na vitu vyote vinavyozalishwa kwenye hiyo ngome. Hakuna kupumzika, ni mwendo wa kazi tu. Hakunaga kifaa chochote ambacho kinachokuwa kinatumika bila kazi maalum. Hata hizo meli zenyewe zilikuwa zina nembo ya Money Game kuashiria kwamba wanamiliki vitu vingi kwenye hiyo nchi ya Kigoland. Makontena yaliendelea tu kusafirishwa kwenda kisiwani ili mambo yakaanze mapema, na hiyo wiki nzima unaambiwa kwamba ilikuwa ni wiki ya Money Game tu. Baada ya masaa 2 kupita, ilionekanika hiyo meli ikitia nanga kisiwani na kuanza kushusha makontena yenye magari, na wakati huo ilionekanika meli kubwa kama hiyo ikiwa inaondoka kisiwani hapo kuelekea upande wa pili, huku ikiwa imebeba makontena ambayo yalikuwa yamesheheni mizigo. Kulikuwa kuna wafanyakazi wengi ambao walikuwa wamegawanyika tu kwenye vitengo vingi tofauti tofauti, na wote hao walikuwa wanachukuliwa huko uraiani na kuja huku kisiwani, na kila wiki walikuwa wanaitwa wafanyakazi mamia kwa mamia, kwa sababu wengi huwaga wanakufa na wengine wanauawa ili tu kuweza kuvuna viungo vyao vya ndani. Meli ilitia nanga na makontena yakaanza kushushwa kwa winch na kwenda kuwekwa sehemu maalumu, kisha yakafunguliwa na magari yakaanza kutoka huku yakiwa na msafara wa kuelekea kwenye ngome ya siri yenyewe inayopatikana huko kisiwani. Magari yalikuwa ni mengi sana, naambiwa wengi humo ndani walikuwa wamebeba wapiganaji na wafanyakazi wengine wa ndani ya ngome, na hao wafanyakazi walihitajika kwa sababu wiki hiyo inayokuja kutakuwa kuna kazi kubwa ya kuendesha hayo mashindano, kwa hiyo watu wengi watakuwa wanauawa na kupasuliwa miili yao. Magari yalitembea umbali wa kama nusu saa hivi, kisha wakawa wamefika geti kuu la kuingilia kwenye ngome ya siri, na walikutana na walinzi wengi wakiwa wamesimama pale pale nje. Walikagua magari yote na walipoona yako sawa wakaruhusu kuingia ndani. Lakini bado hapo hapo yalipoingia tu ndani akaanza kukaguliwa kwenye mtambo maalum. Sasa hapo walikuwa wanakagua mpaka ndani watu ambao walikuwa wamebebwa. Sasa wakawa wanawamulika tu kwa mitambo yao na kusoma kadi ambazo walikuwa wamepewa watu kwenye hayo magari na kuzihakikisha kama kweli ni wao ama sio wao. Kama mtambo ukikubali kweli ndo hao, basi gari inaruhusiwa na kuendelea na safari ya kwenda ndani zaidi. Baada ya magari yote kukaguliwa kwenye hilo eneo, yakaendelea kwenda ndani zaidi na yalikuwa yanakatisha sasa kwenye msitu mnene wenye miti mirefu kiasi na kusema kwamba huko hakunaga nyumba wala watu ambao walikuwa wanaishi. Lakini ukweli ni kwamba huko ndiko kwenye hiyo ngome ya siri na ndiko kwenye matatizo mengi na ndiko watu wengi wanapotelea. Asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wamepotea mjini walikuwa wamepotelea huku kisiwani kwenye ngome ya siri. Baada ya dakika 45 zile gari zikaonekanika kuingia ndani kabisa kwenye mjengo mkubwa ambao ulikuwa una ukuta mkubwa kwenda hewani na ulikuwa ni mnene kweli kweli. Kwenye ukuta huo kulikuwa kuna nguzo ambazo walinzi walikuwa wamekaa na silaha zao, na unadhani kwamba eti ukihitaji kutoroka utatoroka wapi? Kwa mfano mara hapo ukiachana kabisa na hao walioko kwenye hizo nguzo ama minara, kuna wale wako chini na kile kikosi cha mbwa ambao wanalishwa losti za nyama za binadamu. Unadhani kwamba watakuwa na afya kiasi gani hadi wewe jamaa yangu tu utake kutoroka na kukuacha hivi hivi? Na watakutafuna tu, nakwambia. Gari zilifika sehemu zikawa zimesimama na watu wakawa wanachukuliwa na kuwekwa kwenye vitanda maalum vya matairi na kupelekwa ndani kwa ajili ya kuweza kusubiria waamke kisha wape utaratibu. Kilichokuwa kinafanyika hapo ilikuwa ni kwamba wale walioletwa kama wapiganaji walikuwa wanapelekwa kwenye vyumba vyao, na wale walioletwa kama wafanyakazi na wao walikuwa wanapelekwa kwenye maeneo yao tu, na kuna wengine ambao walikuwa wameletwa kama wasimamizi na makocha wapiganaji na wao walipelekwa eneo lao. Hapo ndipo utakapoweza kumpata mwanadada Vic na mzee Bruce. Walifikishwa huko wakiwa bado wako kwenye vitanda vyao, na watu waliokuwa wanaifanya hiyo kazi walikuwa wako wengi, na wote hao unaambiwa kwamba wana muda tangu waletwe na wao kwa mara ya kwanza toka majumbani mwao. Sasa kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba hawa wafanyakazi wote wanaohudumia humo ndani kama walikuja msimu uliopita, basi msimu wote wanatakiwa kuuawa na viungo vyao kuchukuliwa, kisha hao wapya wanaokuja ndio watakaochukua nafasi yao na kuelekezwa jinsi kazi inavyofanyika. Na hao msimu ujao watafanywa kama walivyofanywa wenzao msimu huo, na ndio ambao ulikuwa ni utaratibu wao kila mwaka ama kila msimu. Vitanda vya matairi vilipangwa kwenye huo ukumbi mpaka mtu ukitazama tu unabaki unashikwa na kizunguzungu tu na kujiuliza kwamba hao watu wote humo ndani wanakwenda kufyekwa uhai wao na kuchukuliwa viungo vyao vya ndani. Baada ya kupangwa vizuri kabisa, wale wafanyakazi waliokuwa wamefanya hiyo kazi walikusanywa wote na kwenda kuingizwa kwenye chumba maalum, lakini walivuliwa kwanza nguo zao zote na kupulizwa dawa ambayo ilikuwa ni kama vile vumbi jeupe hivi, ama unaweza kusema kwamba ilikuwa ni poda. Kila mtu humo ndani alikuwa hajui kinachoendelea zaidi ya kushangaa tu kwa nini walikuwa wanafanyiwa hivyo, maana tangu waingie kwenye hiyo ngome hawakuwahi kabisa kufanyiwa kitu kama hicho. Ila ukweli ni kwamba watangulizi wao walifanyiwa hivyo hivyo baada ya wao kuweza kuingizwa kwenye hilo jumba, lakini walikuwa wao wamelala kwenye vitanda kama ambavyo walikuwa wamelala wakina Rajabu kwenye vitanda vyao tu na kina Viki. Baada ya kufanya hivyo, ilifunguliwa milango ya upande wa pili na kuhitajika watoke huko ili utaratibu mwingine uendelee. Na walipofanikiwa kufika huko, walikutana na mabomba ambayo yalikuwa yanarusha maji kwa presha kubwa mno. Mmoja mmoja alikuwa anatakiwa kupita kwenye mabomba hayo ambayo alikuwa anarusha maji kila upande na kwenda upande wa pili ambao ulikuwa na mashine ambayo ilikuwa inatoa ukungu wa ubaridi hivi, na kisha unasimama hapo kwa kama sekunde kama 10 hivi, kisha unasogea mbele zaidi. Kila mmoja alikuwa anashangaa kila anapojaribu kumuuliza mwenzake, naye alionekanika kuto kujua hilo swala linahusiana na kitu gani. Labda walikuwa wamejipanga mstari mmoja huku wakiwa wako uchi. Yaani hapa hakunaga cha mwanaume ama mwanamke, wote walikuwa wako kwenye mstari mmoja, na kama nyuma yako atakuwa mwanaume mwenzako utajua wewe. Cha kuchunga ni kwamba usije kainama hata kwa bahati mbaya. Na wale wazee wangu wa kudunga mbele yao akiwa amesimama mwanamke mwenye mzigo mkubwa, basi kwao ni furaha tu yani. Tunajua tena yale mambo yetu bwana, kama wale wazee wa kubambia tu kwenye daladala, Unakuta tu mtu amekaa kituoni anasubiria tu usafiri, lakini gari zikija zinasiti hapandi. Anasubiria zile zenye msongamano tu wa watu, yani kubanana tu, yani basi yeye ndo anaona raha kabisa kuingia humo na kubambia tu wa dada na wamama wa watu. Kuna watu bwana wana akili za kuwazima na kuna wengine wana akili za kukodisha kama sio kukopa kabisa. Basi kila mmoja akawa anapita kwenye hayo mabomba na kwenda kwenye hiyo sehemu ambayo ilikuwa inatoa ukungu wa baridi na kutulia hapo kidogo, kisha anaingia kwenye ukumbi mwingine mkubwa sana. Sasa cha ajabu ni kwamba kila alipokuwa anaingia mtu humo alikuwa akimulikwa na kitu usoni na kuanguka chini, kisha anachukuliwa na watu ambao walikuwa wamevalia nguo nyeupe mwili mzima hadi makofia yale ya kukinga mtu asiweze kuvuta harufu ya hilo eneo. Baada ya kuwachukua walikuwa wanakwenda kuwaweka kwenye masanduku yaliyokuwa yamepangwa kwenye huo ukumbi tena, na yenyewe yakiwa yana ubaridi wa hali ya juu sana. Yaani unaweza ukasema kwamba ni mafriji yenye mabarafu ama ubaridi wa hali ya juu kiasi kwamba unaweza ukasema kama vile yale majokofu ya kuhifadhia maiti kule mochwari. Walifanywa hivyo watu wote ambao walikuwa wanaingia kwenye huo ukumbi, na baada ya wote kuisha mlango ulifungwa na kila mmoja kwenye upande wake. Kati ya wale watu ambao walikuwa wamevalia zile nguo nyeupe alikwenda kwenye kona yake na kuanza kuseti mambo kwenye switch ambazo zilikuwa zinapatikana humo ndani. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, mitambo ilianza sasa kusikika ikijiseti na kuanza kubadilisha rangi hata ya ule ukumbi. Ukumbi mzima taa nyekundu zikaonekanika kuwaka na kufanya hata hali ya joto na yenyewe ianze kupanda, huku wale watu wakiwa wanatoka nje ya ukumbi. Milango ilifungwa na kila mmoja alionekanika kuvua makofia ambayo walikuwa wameyavaa vichwani mwao. Kati ya hao watu alikuwepo mzee mzima wa kuitwa Mkumbo na mwenzake alikuwa anaitwa Sumbi. Hawa mabwana nadhani tuliweza kuwaona kule mwanzoni kabisa wakiwa wanabishana suala la kuweza kuchukua ule mkufu wa Mr. Sungura ambao ulikuwa kwenye maiti ile shingoni. Mkumbo alionekana kuvua na kisha akamtazama mwenzake ambaye alikuwa anavua pembeni yake na kubaki wakikonyezana tu na kuanza kutembea tu kwenda walikokuwa wameelekea wenzao. Unadhani kwamba na sisi mwisho wetu ni upi? Sumbi alimuuliza Mkumbo. Kila unalo uliona hapa jua kabisa basi lina mwanzo na mwisho wake. Ila sasa mwisho wa wenyewe hapo na mawili. Sumbi akaongea huku akiwa amesimama. Wewe tembea mbele. Ilisikika sauti ya mlinzi ambaye alikuwa amesimama kwa juu kidogo akiwa ameshika silaha. Baada ya kusikia hayo maneno, Sumbi alianza kupiga hatua ndogo ndogo tu huku akiwa na mwenzake ambaye alikuwa nyuma yake akitembea taratibu. Nataka kusema ya kwamba mwisho wa wenyewe huwaga na sehemu mbili, yani mzuri na mbaya. Ukiwa na maana gani? Na maana ya kwamba je, sisi mwisho wetu utakuwa ni upi kati ya hizo pande mbili za sarafu? Nikikuuliza swali ya kwamba mwisho mzuri wa huku ni upi na ubaya wake ni upi? Sumbi alisimama tena na kumtazama Mkumbo ambaye alikuwa amesimama naye kutokana na mwenzake kusimama mbele yake. Nye mashoga, tembeeni basi huko mbele. Alisikika jamaa mwingine nyuma ya Mkumbo akilopoka huku akiwa amekunja uso wake kwa hasira sana. Hebu twende basi. Mkumbo aliongea huku akiwa anamsukuma mwenzake. Mwisho mbaya wa huku ni kufia tu huku, hata ndugu zako wasijue. Mpaka hapa ulipo ndugu zako wanajua? Hata kama ila wanajua tu ipo siku kwamba nitarudi nyumbani. Uliwaga?
Hilo nalo neno aise. Mwisho mzuri ni upi sasa? Mukumbo akaendelea kuhoji. Mwisho mzuri wa huku ni kuacha ukarudi nyumbani. Mbona unaguna sasa? Asiwezi kuamini eti kama ukitoka hapa unakwenda kule nyumbani. Unataka kusema nini? Sumbi aliuliza kwa mshangao sana na kutaka kumgeukia Mukumbo, lakini alikuwa ameshachelewa, maana walikuwa wameshafika eneo la kuwataka na wao wavue zile nguo na kuziweka kwenye mashine maalum ya kuzifulia. Walianza kuvua kwa wanaendelea kuzungumza ya kwao tu, kila ambaye alikuwa hapo akionekana kuzungumza na mwenzake. Zile nguo walizokuwa wamezivaa zilikuwa na herufi ya mwanzo ya majina yao na namba zao za kazi walizokuwa wamepewa tangu walipoingia kwenye hiyo ngome ya siri. Na bahati ya hao watu wanaofanya kazi kwenye hichi kitengo ni kwamba wenyewe wakichukuliwa waga wanachukuliwa moja kwa moja. Yaani wafanyakazi ambao wao wameajiriwa na kampuni ya Money Game jumla, na ndio maana hata maeneo yao ya kulala waga ni mazuri na wamepewa angalau unafuu kwenye hilo swala. Hao ndio watu pekee ambao walikuwa wanaishi kidogo kwa uhuru, japo na wao pia walikuwa wapo chini ya ulinzi mkali sana na hawakuwa wanahitajika kuzungumza sana na watu wanaoingia na kutoka, na hiyo yote ni kwa sababu walikuwa wanajua siri nyingi za hiyo ngome ya siri. Akaunti zao za pesa zilikuwa zinasoma kiwango kikubwa sana cha pesa. Walielezwa ya kwamba watakapomaliza mikataba yao ndipo watakapoweza kutoa pesa zao na kuondoka nazo majumbani mwao. Ila humo ndani walikuwa hawana haja ya kuweza kutumia hizo pesa kwa sababu walikuwa wanapewa kila kitu. Kwa hiyo pesa zenyewe zilikuwa zinafanya kazi ya kuweza kuingia tu bila hata kutolewa ama kutumiwa. Walipomaliza kuvua hizo nguo, waliingia kila mmoja kwenye kichumba chake tu kidogo ambacho kilikuwa kinatoa maji na kujisafisha miili yao. Kisha wakaanza kupuliziwa dawa mwili mzima na kuchukua nguo zao zilizokuwa zimewekwa kwenye tray maalum za plastiki. Jambo jingine kwenye hichi kikosi bwana, ama hawa wafanyakazi wa hichi kitengo walikuwa ni wanaume watupu, hakunaga mwanamke hata mmoja aliyekuwa amewekwa humo, na haikufahamika kwa nini walikuwa wamefanya hivyo, ila wao walikuwa na vigezo vyao walivyokuwa na vijua wao. Walipomaliza kuvaa nguo zao wakaanza kuongozana kila mmoja na mwenzake waliokuwa wanakaa chumba kimoja, huku wakiendelea kuzungumza. Mimi kukaa humu nishachoka kabisa yani, Sumbi aliongea. Kwa hiyo unataka kufanya nini? Nivunje mkataba. Sharti mojawapo la kuvunja mkataba, achana na hayo mambo. Na kukumbusha tu kwamba ukihitaji kuvunja mkataba unajua masharti yake. Nafahamu. Kwa hiyo uko tayari kuondoka kwenda nyumbani kwenu bila pesa, na huu muda wote uliopoteza huku, yani wewe umeupoteza bure kabisa. Hebu hata kabla Sumbi hajazungumza akaja jamaa ambaye alikuwa kila siku anasumbuana nao. Hivi nyinyi maboya mna biashara gani? Jamaa aliwauliza. Mkumbo na Sumbi wakabaki wakimtazama bila hata kumjibu chochote kile, maana hawakujua ni jibu gani ambalo wanaweza kumjibu, maana alionekanika kabisa kwamba usoni ana chuki na wao. Na wauliza alafu hamtaki kunijibu, maana yake nini? Hebu tuache bwana lila mambo yako huko. Mkumbo alijibu huku akiwa anataka kuondoka zake, lakini jamaa akamshika begani na kumvuta. Ile Mkumbo anarudi nyuma akakinga mikono yake na kuzuia ngumi ambayo ilikuwa inakwenda usoni kumsambaratisha. Jamaa alishangaa kuona kwamba Mkumbo yupo vizuri kiasi kile. Sasa wenzake wakawa wamebaki wakiwatizama tu na kulianzisha shangwe huku akiwa wanaweka duara kwa maulingo hivi. Oya, achana naye, hawa watu sio wazuri kabisa. Sumbi aliongea kwa kumuonya mwenzake, lakini alisukumwa pembeni na kuambiwa kwamba atulie aone mchezo mzima. Tulia ni kuonesha upande wa pili ambao hujui wewe. Mkumbo aliongea akiwa anamsukumia pembeni Sumbi. Sasa wakabaki tu mtu mbili tu katikati ya ule ulingo na kila mmoja akiwa ana hamu ya kutaka kuona kinachoendelea. Sumbi alikuwa na wasiwasi kutokana na huyo jamaa anayetaka kupigana na rafiki yake. Uwaga ana hatari kubwa kwenye masuala mazima ya kuzichapa, na mara moja moja uwaga anapigana kwenye mapambano ya money game. Maiti inayotembea inataka kwenda na mtu kaburini. Jamaa wa pembeni aliongea huku akiwa anamtazama kwa dharau sana Mkumbo. Watu aisee wamevurugwa kwenye hiyo eneo, na ilikuwa iko chini kabisa ya hiyo ngome ya siri, maana huko ndiko kwenye kila kitu. Yaani hata kama ukija kwa mara ya kwanza uweze kabisa kujua kilichokuwa kinaendelea kwa ndani huko. Ngome ilikuwa imejengwa kweli kweli, yani mtu mpaka eti uende kujua kwamba hapa kuna mjengo mwingine chini. Ulikuwa unatakiwa kwamba ufanye kazi kweli kweli, maana lilijengwa kwa utaalamu wa hali ya juu sana, na hata hao mafundi waliojenga hilo jengo wote waliuliwa ili siri isije ikatoka nje. Watu wana roho mbaya wewe, hao unaowajua wewe sio kabisa, na hawanaga hata roho mbaya babu. Njoo huku kwenye hawa jamaa ambao wanamiliki hii ngome ya siri, ndio utajua kama kweli aisee kuna watu wana roho mbaya, yani mpaka unajisikia tu vibaya mwenyewe.
Mtu achore ramani, ajenge na mwisho wa siku anamaliza kazi anauawa kikatili yeye na watu wake wote walioshiriki kwenye huo ujenzi. Shukrani ya punda ni mateke. Sasa hapo ndipo unapoamua kumpa onyo na kumpa angalizo ndugu yangu, Bwana Owen pale, ya kwamba wewe mwangalifu wa hizo tenda anazochukua tu huko, asije kabisa na yeye akakumbana na tenda za kujenga ngome ya siri huko. Oho. Jamaa akaanza kumshambulia Mukumbo akiamini kabisa kwamba hana lolote na muda mchache atakuwa amemweka tu chini na kummaliza kabisa. Alitupa mikono ya haja tena, ukizingatia kwamba alikuwa ana mwili mkubwa kidogo uliokuwa umejajaa kwa mazoezi, basi ngumi zake zikaonekanika kabisa kwamba ni nzito. Mkumbo mwepesi bwana. Alinama chini akahamia upande wa pili na ngumi ikaenda kutua kwenye ukuta. Aligeuka kwa nguvu na kisha akarusha ngumi nyingine ambayo ilionwa vyema kabisa na Mukumbo, kisha akainama chini ikaenda hewani. Watu huko walikuwa wamebaki tu kwanza midomo wazi, maana hawakutarajia kuona kitu kama kile. Alikuwa na kwepa na kuonekanika kabisa kwamba jamaa anajua kuzichapa, sema tu ni kwamba huwaga hataki kabisa kujulikana na amejiweka makusudi kabisa kizembe ndani ya hiyo ngome. Naota ama? Sumbi alijiuliza huku akiwa ameatoa macho yake kumshangaa Mukumbo. Aliruka sarakasi za kinyume nyume tu na kuzunguka kama tairi la gari, huku jamaa akihangaika tu kutupa ngumi na mateke ambayo alikuwa anamkosa Mukumbo. Alikuwa ni kama nyani ama ngedele, maana alikuwa hatulii sehemu moja, mara adande hapa mara akadande kule, na kumfanya mpinzani wake awe anahangaika tu kuweza kumrushia ngumi na mateke yasiyokuwa na faida. Mwanaume alikwenda hewani na kudunda kwenye ukuta huku akiwa anamchapa teke yule jamaa mwili mkubwa na kupepesuka. Akawa kama vile kalewa hivi, na ndipo Mukumbo alipoanza sasa kumchezeshea ngumi za kila kiungo huku akiwa anamzunguka tu kila kona ya mwili wake. Wakati Mukumbo akiwa anafanya hayo maajabu huku nako akawa ameangusha karatasi kama kitambulisho, na aliyebahatika ukiona alikuwa ni Sumbi. Haraka sana alikiwahi na kwenda ukiokota huku akificha kwenye mfuko wa suruali yake. Jamaa alichezeshewa kichapo cha ngumi za maana mpaka akabaki amesimama tu kama mlevi, na mwishowe akamaliziwa na teke la kifua lilompeleka chini sakafuni kabisa, na ukimya ukatawala. Kuna mwingine? Mkumbo aliuliza. Kila mtu alibaki akiwa anamtizama tu, na waliokuwa mbele wakionekanika kurudi nyuma kumpisha, maana walijua kama mbabe wao waliokuwa wanamuamini amechezea tu kichapo kama mtoto mdogo, nani sasa ambaye angeweza kusimama naye wakati huo? Kumbe bwana, wakati wanapigana Mukumbo na huyo jamaa huko juu, walionekanika walinzi wakiwa wanashuhudia ule mpambano, na baadhi yao walikuwa wanachukua na kamera kabisa, kisha wakaanza kujadiliana. Wakati huo Mukumbo alikuwa anaondoka na Sumbi kwenda chumbani kwao. Huko nyuma bwana, kwa sababu yule jamaa alikuwa amepoteza fahamu zake, walikuja walinzi wakambeba na kumpeleka kwenye chumba cha upasuaji. Yaani wewe kizima kidogo tu dili hilo. Oho. Aise, yaani wanakupasua na kukuua huku viungo vyako vikiwa biashara ama dili kwa wenzako. Jamaa bila kutarajia alipasuliwa mwili wake na kutolewa viungo vyake vyote vya ndani. Na vile alikuwa na mwili mkubwa, basi nyama za mwili wake zikaanza kuchalangwa pale pale na kwenda kuwekwa stock kwa ajili ya chakula cha watu na mbwa huko. Anatakiwa na yeye achukuliwe tu akapewa adhabu. Alisika mlinzi mmoja akiwa anashauri wenzake ambao walikuwa wanaendelea tu kutazama video ya Mukumbo. Lakini sio kila ambaye anavunja sheria anatakiwa kupewa adhabu. Unazungumza nini wewe? Kwa nini hujasikia ama? Hivi bosi akija na kugundua kama hili swala limetokea, unadhani kwamba nini ambacho kitakachotukuta hapa? Ila umesahau kama huyu jamaa akipewa adhabu ya kifo ataingiza pesa. Najua, lakini kabla ya kuingiza pesa za viungo vyake inabidi aingize pesa ulingoni. Anafaa kabisa na anapigana vizuri, sidhani kama eti tukimuelezea tu mkuu kuhusu yeye atakataa hili swala. Kwa hiyo unataka kusema nini? Tumpelekee mkuu hapa kabla ya kumpa adhabu, maana anawakubali sana watu wa hivi yani. Walinzi walishauriana na kujikuta wote wakikubaliana kwenda kwa bosi wao ili wapate kumuonesha. Tukiachana nao walinzi, tunarudi huku kwa kina Mkumbo wakiwa wako chumbani kwao wakiendelea tuna mazungumzo yao. Sijaamini ujue, Sumbi alizungumza huku akiwa anamshangaa mwenzake. Sio kila unachokiona ndivyo kilivyo bwana. Una maana gani? Kila siku nakukumbusha na nakufundisha hili somo ila hata hutaki kuelewa. Kwani kuna kitu ambacho sijakielewa? Vingi tu. Ulipokuwa mtaani kabla ya kuja humu ndani, ulikuwa unafanya shughuli gani? Huku akiwa anamtizama Sumbi usoni. Nilikuwa fundi ujenzi. Naye piga dili hizi za ujenzi tu wa barabara jijini Sao Paulo pale. Kuna kitu ambacho unatakiwa kujifunza kwenye maisha. Kitu gani? Unatakiwa kuwa mtu mmoja mwenye uwezo wa kubadilika kuwa kila mtu yani. Kuna maana gani?
Namaanisha huu unaweza kubadilika kulingana na mazingira. Ukiweza kufanya hivyo, basi utaweza kuishi popote pale. Nimekuelewa, ila kuna hichi kitu chako hapa nilikiokota wakati uko unapigana na yule mtu. Huku akiwa anatoa kile karatasi ambacho kilikuwa ni kitambulisho cha kazi cha Mwamba Mkumbo. Mkumbo kwanza alipokiona alishangaa na kumpora haraka sana Sumbi, na ukitazama kwa muda kisha akaweka mfukoni. Nani mwingine ambaye aliona wakati ukiwa unakiokota? Hakuna zaidi yangu mimi. Una uhakika? Ndio, 100% kabisa. Umejua kitambulisho cha nini hiki? Ah, kwani hicho ni kitambulisho? Sumbi aliuliza kwa mshangao. Mkumbo alimtazama usoni Sumbi na kugundua jamaa alikiokota bila hata kutizama na kuweka mfukoni. Kama hujajua hata usijali. Kwani ni kitambulisho cha nini hicho? Cha sehemu nilipokuwa nafanyia kazi. Ulikuwa unafanya kazi gani kabla ya kuja huku? Nilikuwa nafanya kazi kwenye gari la uzoaji wa taka kwenye halmashauri ya jiji. Oh, kumbe. Yeah. Huku mwanaume akiwa anapanda kitandani kwenda kujipumzisha, ila nahisi ni kwamba jamaa kadanganya hapa. Na Kigoya anatuambia kwamba ukweli ni kwamba Mkumbo alimdanganya Sumbi. Bwana, hata mimi nimeshtuka. Ila kitambulisho hicho ni ambacho Sumbi alikuwa amekiokota bila kukitazama, kilikuwa kitambulisho cha jeshi la polisi, na Mkumbo alikuwa ni mpelelezi, ama unaweza kusema wale askari kanzu, kwa lugha ya Kiingereza tunawaita undercover. Alikuwa ni mpelelezi asiyejulikana na alikuwa humo ndani kwa kazi maalum ya kupeleleza kilichokuwa kinaendelea na kurekodi kwa usiri wa hali ya juu bila mtu yoyote kujua kwamba jamaa anafanya hiyo kazi. Na alikuwa kuna wakati anakwenda kukaa chooni kwa muda mrefu akijifanya kama anavuta sigara, kumbe hata sigara zenyewe hazijui na hajawahi kabisa kuvuta. Uwaga anadanganya tu ili aweze kupata kufanya kazi zake kwa utulivu. Ukienda kwenye choo anachokitumia Mkumbo, ukiweza kukikagua tu kwa umakini, unaweza ukakutana na simu sambamba na notebook pamoja na peni ambazo alizokuwa anazitumia kwenye kutunza rekodi zake. Simu alikuwa amevilingisha kwenye mfuko wa nailoni kisha akauweka kwenye kipande cha nguo na kwenda kukiweka katikati ya nafasi ya sinki la choo na ukuta kwenye maungio na kuipachika hapo. Halafu notebook yake ndogo na peni alikuwa ameviweka kwenye mfuko wa nylon kisha akavifunga vizuri kabisa na kwenda kuviingiza kwenye sinki kwa ndani kabisa. Yaani mtu ukiingia unaweza kabisa ukajisaidia bila kujua na ukaondoka na vitu vikiwa viko hapo hapo kwenye sinki kwa ndani kidogo hivi. Alikuwa ni mtaalamu sana kwenye masuala ya kuficha vitu. Alikuwa akiingia chooni kabla ya kujisaidia, alikuwa anaingiza mkono kwenye sinki na kuvitoa kisha anajisaidia na kuflash na ndipo anavirudisha kama awali na kuondoka zake. Kwa hiyo hapo hata mtu aje akufanya upekuzi vipi, hawezi kabisa kuvipata hivyo vitu kiurahisi. Sema tu sasa akijisaidia na kusema kwamba aflashi, ndipo kimbembe kitakapoanza hapo, maana mambo yatakuwa hayaendi kabisa. Na akitaka kujua kwa nini haendi, atataka kuchokonoa ili aondoe, na ndipo atakapogundua huo mchezo wa Mkumbo. Huyo ndo Inspector Mkumbo, na alikuwa ameshakusanya mambo mengi sana humo ndani. Ilikuwa sasa shida kwamba ni kupata njia kuweza kutokea ili akafikishe mahala anapotakiwa kuweza kupeleka. Na inasadikiwa kwamba alikuwa ametumwa na baadhi ya viongozi wakubwa wa serikali ambao nao walikuwa wanataka kuua huo mradi wa viongozi wenzao ambao walikuwa hapo kambi tofauti na wao. Hapo ulikuwa ni mwendo wa kukomoana tu na kuharibiana. Ndio maana kuna hao wanafanyia kazi viongozi hao na wale wanamfanyia kazi kiongozi yule, ili mradi tu kwamba mambo yawe tafrani kwenye serikali ya Kigoland. Na ikumbuke miaka hiyo rais alikuwa ni kijana wa rais aliyepita huko nyuma, aliyepambana sana mpaka kuweza kuwakomboa masikini wa hiyo nchi ya Kigoland. Maana zamani masikini kwenye nchi walikuwa hawathaminiki kabisa na viongozi sambamba na matajiri, na asilimia kubwa matajiri walikuwa wameshika nyadhifa tofauti tofauti serikalini na masikini kuwa walikuwa wanatawaliwa tu miaka nenda miaka rudi. Nadhani nikisema hivyo mtakuwa mnakumbuka ile simulizi ya safari ya fukara kuelekea Ikulu iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoya, ipo hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube Simulizi Mix. Yaani kama haujaisikiliza cha kufanya we itafute kwenye chaneli yetu ama tupigie kwenye nambari 0677062012 ili upate simulizi hiyo iliyokuwa ina kila aina ya vihoja. Basi rais aliyeko madarakani kwa kipindi hiko alikuwa ana sera kama za babake tu, na hiyo ni baada ya nchi kubadilika baada ya babake kutoka madarakani na kuchukuliwa na watu wa chama kingine waliokuwa na hila ya madaraka. Sasa wakabadilisha sera ya nchi na kurudisha uchumi kwenye mikono ya matajiri na masikini waendelee kutaabika tu, na ndio maana waliweza kujilimbikizia tu mali na kujenga mangome ya michezo haramu na hakuna ambaye alikuwa anawauliza.
Ilimbidi sasa aandae watu wake ambao alikuwa nao tangu zamani na kuwachomeka kwenye ngome za mafisadi ili wapate habari zao kamili na kuweza kuangusha na uchumi ukarudisha tena serikalini na uwe na faida kwa watu. Na kati ya hao watu na huyu bwana Mkumbo naye alikuwepo kwenye idadi ya hao watu ambao walikuwa wamepandikizwa na Mheshimiwa Rais baada ya kusikia fununu za kwamba kuna sehemu kuna jengo la siri limejengwa na lina mambo ya ajabu kabisa yani. Unaambiwa iko kisiwa chenyewe kwenye masuala ya umiliki kilikuwa kinamilikiwa na kampuni ambayo mmiliki wake alijulikana ni mwekezaji kutoka nje ya nchi. Lakini ukweli ni kwamba wahuni walimweka tu kama boshen, ila ni kwamba walikuwa wanamiliki wao tu kwa kuamua kuchanga tu pesa na kununua hicho kisiwa kwa ajili ya kuweza kujenga hilo jengo lao tu la ngome ya siri ili waweze kuweka kasino, jumba la kamali ambalo nchi nzima hakuna. Na walifanikiwa kwenye hilo na waliweza kujenga kila aina ya kumbi za starehe kwenye hilo jengo, na waliweza kupata wanachama wengi ambao walikuwa wanachangia kipato kikubwa sana kwenye michezo mbalimbali waliokuwa wanabeti kila kukicha. Hii ndio ngome ya siri ama money game. Unadhani kwamba nani ambaye atakwenda kushinda hii kesi ama huu mchuano mkali kati ya hawa mawakili wa huu hapa mradi na hawa majamaa ambao walikuwa wanatetea haki na uhai wa watu masikini? Twende sawa, maana tunaenda tu kuingia rasmi kwenye ngome na hakuna atakayeweza kuachwa nyuma, labda atake tu mwenyewe kubaki nyuma. Ila ukibaki nyuma jua kabisa kuna kuchunwa ngozi, yaani kuna kupasuliwa na kutolewa figo na viungo vingine tu vya mwili. Kwa hiyo nawapa kabisa tahadhari ya kwamba mnatakiwa kuwa makini kabisa na kuwa karibu na mimi muongozaji wenu, na kila mmoja hakikisha kabisa kwamba ana kadi ama kibali cha kuingilia humu ndani, na unatakiwa ukivae shingoni muda wote ule ambao tunakuwa tuko humu ndani. Ukienda kinyume na hapo na maagizo yangu, kitakachokukuta mimi simo na sina msaada na wewe. Na nimekuambia namna nyingine ya kupata kibali kwa hakika kabisa ni kubofya tu subscribe button kwenye YouTube channel ya Simulizi Mix hapo. Ukisubscribe tu wewe tayari ni una kibali cha kuingia ndani ya ngome ya siri. Kwa kutulia, twende kwenye kitengo maalum tujue nini ambacho kilijiri huko. Ni masuala ya polisini. Ilionekana gari ya Inspector Nasir ikipaki nje ya kitengo maalum cha uchunguzi na kushuka huku akiwa kwenye hali mbaya sana. Haraka watu wa mapokezi walimuona wakamuwahi na kumsaidia huku akiwa amebeba ushahidi ambao alikuwa ameuchukua kwenye lile godown ambalo watu walikuwa wanahifadhia mizigo yao. Walimuwahisha kwenye hospitali yao inayopatikana kwenye hicho kitengo maalum, na humo ndani wakaonekanika maafisa wengi wa jeshi la polisi wakiwa wanaendelea tu na shughuli zao, wakati Nasir akiwa anaendelea tu kupatiwa huduma juu ya lile jeraha lake la risasi. Huku nako kwenye chumba maalum cha mikutano alionekanika Mheshimiwa Rais akiendelea na kikao chake. Vipi, amefika? Rais aliuliza huku akiwa anamtazama afisa wa polisi ambaye alikuwa anaingia ndani. Ndio amefika, lakini yupo kwenye hali mbaya na hivi ndio vifaa vyake, akiwa anaviweka mezani. Alikuwa ameweka mezani simu ya Nasra na ule ushahidi wa viungo vya binadamu vya ndani kabisa, huku vikiwa na nembo ya Money Game pembeni ya kampuni ya usindikaji wa samaki. Iko nini? Rais aliuliza kwa mshangao sana. Ushahidi ambao aliofanikiwa kutoka nao kwenye godauni la usindikaji wa minofu ya samaki. Naomba tuende tukamuone. Rais aliongea huku akiwa ananyanyuka na watu wake wote wakasimama na kumfuata nyuma. Beba hivyo vitu, Rais alihimiza. Watu wote walitoka na kumfuata bwana mkubwa huku akitaka kujua zaidi mambo yanayoendelea huko kwa Nasra. Walitembea kwa dakika kama 5 na kufika kwenye chumba ambacho Nasir alikuwa amewekwa kwa muda kusubiria tu maandalizi ya kwenda kufanyiwa upasuaji wa kutolewa risasi ili arudi kwenye hali yake ya kawaida. Alikuwa amechoka sana kwa sababu ya kupoteza damu nyingi kutokana na hilo jeraha la risasi. Naomba kuzungumza naye kabla ya upasuaji. Rais aliongea na dokta aliyekuwa anahitaji kufanya upasuaji. Sawa mkuu. Wakimpisha mlangoni na watu wengine walibaki nje wakiwa wanasubiri rais amalize kuzungumza na Nasira aliyekuwa yuko ndani akisikilizia maumivu huku akiwa anasubiria huduma. Nasira baada ya kumwona rais wake alitaka kunyanyuka ili kutoa heshima japo alikuwa na maumivu, lakini rais alimuwahi na kumtaka tulie. Usijali, unaweza tu kutulia, huku akimshika ili atulie tu kitandani. Pole sana. Asante. Ni kipi ambacho ulichoweza kupata huko? Kuna kundi kubwa la askari wetu ambao wanasaidiana na hawa jamaa. Na inavyoonekana watu wengi wanaopotea wanakwenda kwenye shughuli zao na wengi huuawa na viungo vyao kuchukuliwa kisha kusafirishwa nje ya nchi. Da. Hii ni aibu kabisa hii. Na nimekuja na moja kati ya ushahidi wa hivyo viungo. Kuna bei na nchi ambavyo inatakiwa kupelekwa.
Nimeona, ila kuna jambo ambalo tunahitajika kuweza kulifanya kwa ajili ya kuweza kuangamiza hizi biashara haramu. Rais aliongea huku usoni akionekanika kutofurahishwa kabisa yani. Tunahitaji kuweza kulifanya haraka kabla ya msimu wa 4 haujaanza, maana kuna idadi kubwa ya watu ambao wanaokwenda kuuawa safari hii. Nasira aliongea kwa hisia sana akimaanisha yale maneno aliyokuwa anayazungumza. Sawa, ngoja basi wakufanyia matibabu alafu utatukuta tu sisi tunaendelea na masuala yote ya uchunguzi eh? Sawa mkuu. Rais alitoka nje na kumwacha Nasira akiwa amejilaza kitandani, na wakati huo dokta akawa anaingia kwa ajili ya kwenda sasa kutoa hiyo risasi ambayo ilikuwa inaendelea kumtafuna tu mwili na kumzoofisha. Huko nje watu wote walitaka kujua hali ya Nasira, maana walijua kwamba yeye ndiye mwenye kila kitu kwenye ule upelelezi ambao ulikuwa unaendelea juu ya upotevu wa watu, haswa haswa wafanyakazi wa serikali kwenye sekta tofauti tofauti. Nadhani kwamba atakuwa sawa tu baada ya matibabu. Rais aliongea huku akiwa anawataka watu wake warudi kwenye chumba cha mkutano waendelee na mada zao. Ebana, ndiyo, kabla hatujamaliza sehemu hii hapa ya 5, hebu tunyapie nyapie ndani ya ngome ya siri. Kuna kitu gani kipya? Kwenye ule ukumbi mkubwa ambao ulikuwa umepangwa yale masanduku yenye ubaridi mkali, walionekanika sasa mabosi baadhi wakiwa wanaingia huku wakiwa wamevaa na wao kofia na nguo za kuzuia kupatwa na shida yoyote ile kutokana na hali ya hewa ya humo ndani. Alikuwa ni mzee mzima Jogoo akiongozana na Chafu ambaye alikuwa alishaanza kupata nafuu baada tu ya ule mpambano mkali wa nusu fainali dhidi yake na Mabutu. Huku akionekanika na mzee Chiko sambamba na walinzi wengine walikuwa wameongozana nao pia. Walifika hadi kwenye sanduku moja na kumwagiza mlinzi mmoja hivi afunue ili wapate kuona kilichokuwa kinaendelea humo ndani. Kweli bwana, jamaa alifunua na wote walichungulia kutazama. Huwezi amini, waliukuta mwili ukiwa umevimba, yani ngozi yote iliinuka na kuachana na nyama ama mwili na kujitenga peke yake. Naomba kisu. Jogoo alizungumza huku akiwa ananyosha mkono wake kwa mlinzi ambaye alikuwa pembeni yake. Haraka sana walimpatia kisu, kisha na yeye akakamata ule mwili na kuupasua katikati kuanzia shingoni hadi usawa wa tumboni hivi na kuitanua ile ngozi ambayo ilionekana kuvulika tu kama vile mtu anapokuwa anavua nguo. Alipomaliza kufanya hivyo akampatia kisu chafu, kisha na yeye akaanza kuitenganisha tu kichwa na kiwiliwili. Baada ya hiyo shughuli wakaonekanika walinzi wengine kuja kukitoa kile kichwa na kisha wakaanza kuivua ile ngozi na kuitoa huku wakiwa wameichana vyema kabisa na kuitandaza hewani. Huku wakiwa wameichana vyema na kuitandaza hewani wakiwaonyesha kina Chiko. Wow, aisee, imekaa kiteknolojia zaidi yani. Chiko alizungumza huku akiwa anasogea kwenda kuishika ili apate kuithibitisha. Nadhani kwamba itapunguza msongamano wa miili kupelekwa chumba cha upasuaji. Chiko naye akadakia. Ila bado itahitajika tu kupasuliwa ama? Ndio, lakini kitengo kimoja kimeshaondolewa kule na wale watu ambao walikuwa wanatakiwa kuweza kuchuna ngozi watakuwa wanahusika na upasuaji tu. Uone kama kuna kitu kidogo kimeongezeka hapo. Jogoo alihoji. Akili kubwa sana hiyo. Walipongezana huku akiwa anacheka na kuendelea kufanya ukaguzi mwingine tu, huku ule mtambo ukifungwa na ule mwili ambao ulikuwa umetolewa na kwenda kuwekwa kwenye kitanda, kisha walinzi wawili walichukua na kupeleka kwenye chumba cha upasuaji. Miili mingine iliyokuwa imesalia kwenye yale masanduku ni kwamba kuna muda utafika ngozi itajivua tu yenyewe na kuchanika, kisha mwili utabaki wenyewe, watu wakiwa wanachomoa tu mwili, kisha ngozi walikuwa wanaiweka pembeni na kuzipeleka sehemu husika kwa ajili ya mchakato mwingine. Hiyo ndo ngome ya siri bwana. Yaani kila kitu kilikuwa kinapatikana humo ndani, hakuna kilichokuwa kinakosekana kwa sababu watu walikuwa wamejidhatiti kwa kiasi kikubwa sana. Walitoka kwenye hicho chumba na kwenda kwenye kitengo kingine kutazama mambo yalivyokuwa yanaendelea na watu waliokuwa wako bize kweli kweli, japo ulikuwa ni usiku ila kazi ilikuwa inaendelea kama vile mchana. Tena ukizingatia jinsi hiyo ngome ilivyojengwa huwezi kujua kwamba ni usiku ama mchana, maana muda wote mataa yalikuwa yanawaka. Alafu na ilikuwa iko chini ya ardhi kama handaki, kwa hiyo ni ngumu kabisa kuweza kujua kilichokuwa kinaendelea huko nje. Walikwenda kwenye kitengo cha kuchakata ama kutenganisha nyama na mifupa kwenye mwili wa mwanadamu. Huko nako walikuwa wameweka mashine nyingine zilizokuwa muda wote zikipiga kelele huku zikiwa zinatema, utasema kwamba zilikuwa ziko kwenye vibration. Wow, kumbe mitambo ishafika? Chiko aliuliza. Kwa sababu uwaga hutaki kabisa kuja huko mara kwa mara wewe. Jogoo akadakia.
Kuna muda lazima tu tulie, maana huwezi jua kwamba anayetembea na wewe kwa siri. Hii nchi bwana, kuna watu ambao wanatufuatilia tu hatua kwa hatua bila sisi wenyewe kuweza kujua. Najua kama unaogopa sana wewe. Uoga ndo kinga ya mjanja siku zote. Unataka kusema nini labda? Ulisha kuona wapi muoga akatoka na jeraha tu kwenye mapigano ama vita? Chiko aliuliza hilo swali na kuwafanya wote wawili wacheke. Waliendelea kukagua tu hiyo mitambo na walikwenda mmoja kwa moja wakasimama kwenye mtambo mmoja ambao ulionekana kutulia, kisha wakaufungua na kukuta humo ndani imebaki mifupa tu ya mwanadamu na nyama zikiwa zimetoka upande wa pili kwenda kwenye vyombo maalum vilivyokuwa vinasafiri kwa kutumia mkanda maalum hadi kwenye chumba kingine ambako huko kulikuwa kuna watu walikuwa wanafanya kazi ya kuweza kuchambua na kuziweka kwenye maeneo yake. Yaani kuna nyingine zilikuwa zinafungwa kabisa kwenye makopo na kwenye mifuko maalumu, na nyingine zilikuwa zinawekwa kwenye mafriji kwa ajili ya matumizi tu ya kwenye ile ngome kama chakula cha watu na mbwa. Hii hapa nimeipenda zaidi na ndo ambayo ilikuwa inatupotezea sana muda hii. Chiko aliongea anachukua baadhi ya mifupa na kuikagua. Itaongeza hali ya uzalishaji na kufanya hata muda kuwa ni mchache kutoa mzigo mmoja kwenda mzigo mwingine. Ni kweli kabisa ese. Na hata mifupa ambayo inayotoka hapa ni imara na inakuwa na ubora wa hali ya juu sana. Ndio maana ipo kwenye hii mitambo bwana. Walipomaliza wakaonekanika jamaa wengine wakiwa wanakuja kukusanya mifupa na kuipanga kwenye pakti maalum, na mengine ilikuwa inawekwa kwenye matray ambayo yalikuwa yanapita tu kwenye mkanda ya upande wa pili kwa ajili ya kuweza kupeleka kwenye kitengo kingine, masuala mengine yaendelee. Walipomaliza kufanya hapo ukaguzi mdogo wa mitambo mipya iliyokuwa imefungwa huko chini, walitoka huko wakiendelea tu kuzungumza mambo yao. Hii itasaidia pia masuala ya kusafirisha malighafi nje ya ngome kwenda kwenye kiwanda cha minofu ya samaki kupungua. Jogoo akaendelea kuongea. Kweli maana ile kitu ni hatari sana ile kitu. Ni hatari kweli maana imeonekanika kwamba kuna mtu ambaye aliweza kuingia kwenye kile kiwanda na kuchukua baadhi ya sample za mzigo na wa kwenda Italia kule. Kwanza mzee Chiko alishtuka na kumtazama mwenzake huku akiwa amesimama kwa mshangao. Amepatikana huyo mtu? Nadhani kwamba anashughulikia hilo Mr. Sugu. Ameshafika? Bado nadhani kwamba mpaka kesho asubuhi ama alfajiri atakuwa yuko hapa. Hilo tatizo hilo na lisichukuliwe kawaida, maana kitu kidogo tu ndicho ambacho kinachokwenda kubomoa tu ngome iliyojengwa miaka mingi na kuonekana imara sana. Chiko aliongea huku akiwa anaonekana kusisitiza hilo swala lipatiwe ufumbuzi haraka sana. Usiwe na shaka na ama umesahau kabisa kwamba tuna mtandao mkubwa. Sio sababu, kumbuka kila siku hata unaowawinda nao wanatafuta njia ya kuweza kujificha ili tu wapate kukuinda wewe. Sawa, lakini kwa kwetu sisi sidhani kama eti itakuja kutokea hiyo. Unajiamini sana eh? Kwa nini hapana? Wakati watu wote tumewatia mfukoni na wanaendesha maisha yao tu kupitia pesa zetu. Sawa, ila umesahau ya kwamba pesa zako mwenyewe ndizo zitakazo kuja kukuua ama kukuangusha. Kauli za kimaskini hizo mzee mwenzangu. Jogoo aliongea huku akiwa amemshika begani Chiko na kuendelea na safari zao. Sasa kwa nini umeamua kumchukua mpiganaji ambaye ameshakapoteza kabisa mwelekeo? Jogoo alimuuliza Chiko. Da, haya mambo ya watoto bwana. Si unajua? Shida yako wewe Chiko, umewapa sana uhuru watoto zako kwenye maamuzi ya familia na kampuni zako pia. Sio hivyo. Kama sio hivyo, inawezekana vipi eti wakakupangia tu hadi mpiganaji na wakati unajua kabisa kwamba kuna pesa nyingi ambazo zinatengenezwa kupitia watu kama hao? Alafu isitoshe, money game ya msimu ina pesa nyingi sana. Chiko alibaki akimtizama tu mwenzake bila kuzungumza chochote kile, maana aliona kabisa kwamba amekosea baada ya kuambiwa hivyo na kuona kabisa kwamba pesa zake zile zinakwenda kupotea tu alizokuwa ameweka kwenye masuala mazima ya kumwandaa Rajabu kuwa kama mpiganaji wa kampuni yake. Umefeli kwenye hilo na kila siku nitaendelea kupiga tu pesa kwenye haya mashindano. Naweza kusema kwamba msimu pia naomba tu nikajipange tu kwa ajili ya msimu ujao. Kila mwaka kila msimu ni kwenda kujipanga tu kwa msimu ujao. Lini ambapo utakuwa umeshajipanga tu kwa msimu uliopo wewe? Kwani kuna tatizo kwa kukubali tu kushindwa mzee? Asiyekubali kushindwa sio mshindani ujue. Ila kauli ya kujipanga ni dalili kabisa za kushindwa hizo. Kwa hiyo ndugu yangu, utaendelea kushindwa kila msimu? Asizani mzee, kwa msimu ujao kama utakula hata pesa yangu wewe. Chiko aliongea kwa kujiamini sana huku akiwa anaendelea tu kutembea kwenye majumba ya kifahari ambayo yalikuwa yanapatikana kwenye eneo la juu ya ile ngome ambayo yalikuwa ni majengo mengi ya kifahari kama hoteli za kupumzikia wageni na watu ambao watakuja kutazama michuano ya ngumi. Watu wengi waliokuwa wakija hapo wasiwasi wanachama lazima waje wakae hata wiki, yani muda wote huu wa michuano.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho unapopatikana mshindi, na imekuwa hivyo kila msimu, na watu walikuwa wanalipia pesa za kawaida tu kama mwanachama, ila kama sio mwanachama na unataka kwenda huko lazima utawekewa kiwango kikubwa cha pesa ili mradi tu kwamba ushindwe kwenda huko ama ujiandikishe kwenye chama chao na uwe unalipia kila mwezi. Hao ndio money game waliokuwa wanaijua na kujua njia ya kuweza kupata pesa. Walikuwa wanakubana kila eneo ili mradi tu kwamba pesa yako waichukue. Hata hao wanachama ambao walikuwa wanalipia hizo gharama za kukaa tu kwenye hizo hoteli kwa bei nafuu walikuwa bado wanaumia tu kwenye kununua vyakula na vinywaji, na wengi wao walikuwa ni wale matajiri wa kati na wale matajiri wakubwa. Hapo yani mpaka wale wafanyakazi waliokuwa wanafanya kazi humo ndani walikuwa wanalipia kuingia kwenda kutazama mapambano, na walikuwa na wenyewe wanaweka pesa kwenye kubeti wakiamini ya kwamba siku watakapokuwa wametoka watakusanya pesa zao na kwenda kutumia huko mtaani na ndugu zao. Yani kama nilivyokuwa nimewaeleza awali ya kwamba kila mfanyakazi aliyekuwa anafanya kazi ndani ya ngome ya siri alikuwa ana akaunti yake yenye pesa. Kwa hiyo akitaka tu kuingia anakwenda kuweka kitambulisho chake na pesa inakatwa kwenye akaunti. Yani kila atakachokuwa anatumia ambacho hakitolewi bure kwake, ujue kabisa kwamba atakatwa kwenye akaunti yake. Umekuja na Chiko Jeyara? Jogoo aliuliza. Ndio, nimekuja naye, ila bado hataki kabisa kuja huku kufungua macho yake. Mwambie afikishe kiwango cha pesa ili awe bosi mtoto. Nadhani kwa msimu atafikisha yule. Inawezekana, maana sijawahi kabisa kuona mtoto mchawi kama yule mwanao aise. Anaijua kamari usiombe mzee. Ila kwa msimu bado naye nadhani kabisa atachemka hapa. Kwamba huyo mtu anayembetia sidhani kama atakula pesa hata kidogo. Kwamba kashakwambia nani ambaye atakuwa anamtumia? Ndio. Mwanao ni mjanja sana aise. Na usimfuate kwa kila neno analolisema kwenye kamari. Ila nashangaa tu kwa nini kakuzidi tu hadi wewe kwenye swala zima la uchezaji kamari tu, na wakati hata wewe mwenyewe ulianza ungali ukiwa na umri mdogo. Hata mimi sijui aise. Mwalimu amekuwa mwanafunzi sasa, sio mbaya. Ukiwa unaibia tu maujanja kwake aise. Bado sijawa mjinga kiasi kwa wewe wa kuweza kulamba matapishi yangu mwenyewe mimi wewe. Huku Chiko akiwa anakata kona kwenye apartment zake na familia yake. Sawa bwana, nadhani kwamba tutakutana kesho kwenye kufunga mashindano ya pre-money game na ufunguzi wa money game msimu wa 4. Jogoo aliagana na Chiko na kisha kila mmoja akawa anakwenda kwake na walinzi wake. Kulikuwa kumetulia sana kwenye hiyo ngome na kulikuwa kunasikika tu watu wakiendelea kusherehekea tu kwenye makumbi ya starehe yalikuwa yanapatikana mahali hapo, na wengine ndio walikuwa wanashushwa kwenye magari huku wakiwa wanafunguliwa vitambaa usoni, na hao walikuwa ni wanachama waliokuwa wanafunguliwa macho yao, walikuwa wanatoa na kadi zao zinapitishwa kwenye mtambo maalum, kisha wanapewa funguo ya vyumba ama nyumba zao kulingana na daraja la kadi yake. Huo ndio ulikuwa ni mpango wa huko bwana, na walikuwa wanafanya kama kijiji fulani hivi ambacho watu huwaga wanakaa kwa muda wa wiki nzima, yani muda wote wa mashindano. Na ndio maana ilipokuwa imefika muda wa hayo mashindano, kila mtu alikuwa anatamani kushiriki na kwenda kutazama, maana anajua kabisa balaa na moto ambao unawaka humo ndani. Watu walizidi kuingia na wengi waliingia usiku kwa sababu walijua kesho kuna mpambano mkali wa fainali ya pre-money game. Pre-money game ni kama ndo mwanzo sasa wa msimu wa kwanza sasa ile, yani vionjonjo vya mwanzo ili kufungua mashindano sasa yenyewe ya money game ambayo ndo msimu wa 4. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anawahi ili asipitwe na huo mpambano. Tena ukizingatia wamesikia kwamba mzee mzima Chafu ameingia fainali na huo mchezo, ngome ya siri ilikuwa imeanza sasa kuchangamka sasa na kufanya zile kelele za watu wakiwa wanashangilia kuanza mapema kabisa hata kabla ya michuano yenyewe ulingoni haijaanza. Huko watu wakiwa wanazidi kuingia, wengine wakiwa wanakwenda kujipumzisha, huku sasa kwenye vyumba maalum vya wapiganaji wenye chumba maalum ambacho ndimo alimokuwa amelazwa Rajabu, Viki na mzee Brooks wakaonekanika kuamka na kujishangaa baada ya kujikuta wako kwenye iko chumba. Imekwaje? Rajabu aliuliza. Kawaida, mzee Bruce alijibu akiwa ananyanyuka tu kwenye kitanda chake na kwenda kumsaidia Rajabu asimame, na wakati huo Viki naye alikuwa amesimama dirishani akitazama tu mazingira nje. Rajabu, karibu kwenye ngome ya siri. Nadhani kati yetu wewe pekee ndiye ambaye ni mgeni hapa, ila mimi na mzee Bruce tulishawahi kufika hapa kama mara mbili hivi. Viki aliongea huku akiwa anatabasamu na kwenda kubonyeza kengele ambayo ilikuwa ipo karibu na mlango. Msikilizaji, karibu kwenye ngome ya siri. Nadhani wewe msikilizaji itakuwa ni mara yako ya kwanza kuingia ndani ya ngome ya siri. Ila mimi sehemu mitatu yote nilikuwepo hapa. Na unatakiwa unisikilize vizuri kabisa Nitakavyokuwa naendelea kukujuza yanayokuja ndani ya Ngome ya Siri. Tushafika msikilizaji. Tushafika. Kama ulikuwa umezimia sasa amka. Ndio sasa tunaanza sasa mambo yetu hapa. Mimi director wenu mchora ramani wa Ngome ya Siri na shughuli zote zinazofanyika ndani ya Ngome ya Siri ni mtaalamu Amani Kigoe. Ndani ya SMX hapo naipata mpaka mwisho kabisa msimu wa pili. Bila kusahau kupitia 0677 062 012. Unaupata kabisa msimu wote wa pili ambapo utashuhudia msimu wa 4 mapambano yanaendaje. Nani anaibuka mshindi? Mzee Chiko ameshakata tamaa kwamba kupitia Rajabu anaenda kupoteza msimu na anajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Lakini mzee mzima Chiko anaamini kwamba bwana mdogo ameshapoteza tayari kwa sababu yeye yuko tayari kumbetia Rajabu. Kwa sababu Rajabu ni bwana mdogo huyo anaitwa Chiko JR. JR maana kutoka dogo hivi ka Chiko. Yaani kale kwamba Kenyeka anaamini kwamba Rajabu anashinda kwenye hiyo mapambano. Lakini mzee wake haamini kabisa. Na hata bwana Jogoo mwenyewe the big boss bado haamini kabisa kwamba Rajabu anashinda. Wewe unaamini nini msikilizaji? Dondosha kwenye comment yako hapo chini kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Wewe unaamini nini kwamba Rajabu anashinda kweli au inakuwaje? Nitakuwa hapo nikipitia comment wakati tunasubiri sehemu ya 5. Hapana, wakati tunasubiri sehemu ya 6. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.